Almaarufu kama Asam, ni mwandishi, mtunzi wa hadithi za filamu na director wa filamu. Ni official director wa Mkojani.
Ulimtoa Mkojani sehemu gani na kumpeleka sehemu gani?
Ni miaka mingi, almost miaka zaidi ya 10 tuko kwenye jambo la kushirikiana kwenye kazi. Sio peke yake, mimi nimefanya kazi na wasanii wengi ambao hawakuwa na majina, na kwa juhudi za Mwenyezi Mungu, kipaji alichonijalia, nimejikuta tunafanya vitu ambavyo vinasogea na watu wanaenda kwenye ramani ya kutambulika na kufanya vizuri. Mkojani hakuwa mtu ambaye amethaminika na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Wengi walikuwa wanamuona kama ni mtu mwenye kipaji kidogo, lakini mimi mara nyingi nikikaa naye nilikuwa namwambia kwamba una kitu ndani yako, funguka, kifungue kitu ambacho kiko ndani yako. Me I trust you. Na mimi mtu mwenye kipaji yote namheshimu. Kipaji kinaweza kumbadilisha mtu muda wote. Kwa hiyo kwangu kwake nilikuwa namwambia maneno haya kila siku kwamba kuna kitu muhimu ndani yako. Usikate tamaa. Tushikamane, tufanye kazi kama timu. Kweli Dogo ana respect kubwa. Hajawahi kukata tamaa, na mara nyingi watu wakimzonga kama ndugu yake, kama kaka yake, kama director yake ananifuata na kuniomba ushauri, namwambia Dogo, tupambane, maneno hayatuvunji sisi, tushindwe kufanya kazi kama timu. Let's work together, tuunganishe timu. Kweli leo hii watu wanaona kipaji cha Mkojani kimekuwa ni kikubwa, lakini tumepitia mengi, tumepambana mambo mengi. Unajua tasnia ya filamu Tanzania watu walishasema imekufa, lakini sisi hatukuwahi kuacha kushuti sinema yoyote ile. Leo kwenye mabasi, kwenye maboti, mamovie unayotazama, watu wanaenjoy safari kupitia movie za Mkojani. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi najifeel proud. Mpaka juzi tumetoka kwenye show hapa ya Simba Day. Almost watu 60,000 wamekaa pale kwenye uwanja. Mimi kama director wake nilikuwa sijaamini kuona kijana anaenda kuperform kwenye uwanja kama ule wa taifa, timu kubwa kama Simba, mashabiki zaidi mamilioni Tanzania nzima wamekaa kwenye TV wanatazama ile show. Mimi kwa kweli nililia. Ameshuka nililia kwa sababu sikuamini kuona kwamba kweli kwa juhudi ambazo tumepambana nazo miaka mingi, leo hii Mkojani ameweza kuwa anashangiliwa na watu almost 60,000 kwenda mamilioni. Ni very amazing. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Wewe ni mtu ambaye unakaa nyuma ya Mkojani. Najua unaiangalia brand ya Mkojani ukiwa nyuma, wewe ukiwa mbele. Unaiona brand ya Mkojani itakuwa kubwa labda baada ya miaka mingapi, itakuwa kwenye level gani? Yaani baada ya miaka 5, labda miaka 2, unaionaje brand ya Mkojani?
Nisize nikwambie, hiyo ni siri ya jandoni shehe wangu. Hakuna mtu ambaye anatamani amefika juu alafu timu ama watu wa karibu wamuone anadondoka. Sisi kama timu tunapambana kadri ya uwezo kuona ambavyo kiasi gani kijana wetu Mkojani ataendelea ku rise up kutoka hatua hii ambayo mimi sioni bado ni kubwa. Bado tunatamani afike zaidi ya hivyo, na tuna imani kwa sababu tunapambana, timu inafanya kazi. Mkojani the Gang ni timu kubwa, yani kuna watu wengi nyuma yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yako hivyo.
Pizo kameramani wangu amenitumia swali, ameniambia kwamba nikuulize kwamba wewe ni shabiki wa Yanga kwa sababu ni mtu ambaye kidogo umempika na wewe kufikia pale ambapo yeye yupo. Kweli wewe ni shabiki wa Yanga?
Kwanza nashukuru kwa swali hilo. Mkojani yeye ni Simba, mimi Yanga. Sometimes tunakingizana hivi kwenye masuala ya mpira. Yeye anashangilia Simba, mimi nashangilia Yanga. Yaani mimi ni Yanga, sio kindakindaki. Naitwa Ngingilinga, wakati yeye anashabikia Simba, mimi nashabikia Yanga. Tuko tofauti hapa. Tukija kwenye masuala ya kazi, Mkojani ameenda kwenye kazi ya Simba, mimi kama director wake, kiongozi wake, nasimama kumuongoza afanye kazi yake ambayo imempeleka pale. Sisi tuko sawa? Yule pia anaweza kualikwa kwenye shughuli za Yanga, akaja kufanya shughuli za Yanga, yeye ni msanii. Kwa hiyo kwa play part yangu na yake kwenye masuala ya kisanaa tunafanya kazi kama timu. Haijalishi mimi timu gani, yeye timu gani. Ila siku Simba ikifungwa kazi anayo kwangu. Mimi pia Yanga ikifungwa huwa natoroka naenda kujifungia huko. Natoroka yani, anakela. Nitoe wito kwa Tanzania, tupendane, tusidharauliane. Ukigundua mwenzako ana kipaji mpe support. Huwezi jua kesho yake, huwezi jua msaada wake kwako. Kwa from there me I'm very proud kwa wewe pia kuona leo unanioji, lakini pia nashukuru Kitenge TV Online kufanya kazi nzuri na ina talent ya vijana wakubwa kabisa. Kwa from there nashukuru sana Watanzania wakae, stay tuned and watch about masinema kibao ya Mkojani, kuna mavipindi ya TV kibao. Kichwa hiki kinawaka moto muda wote kuona Mkojani anafanya kazi nzuri sana ili Watanzania muenjoy. Thanks a lot guys. Nashukuru sana, asanteni sana. Naitwa Athmani Mtinda.
Yes, thank you for your time.
Thanks bro.